What their plan is. Kuja hapa mrembo. Unaitwa nani? Haya, niko na Nelias hapa. Nelias. Kwanza zimeingia ama bado?
Zimeingia.
Ehe.
Confirmed they have received 22,000 from Nyota Business Support 1138. Zimeingia.
Okay, Nelias. What is your plan on this the money you have received?
First of all, nataka kusema asanti. Tuliapply watu wengi sana, si ndio? We applied so many people, but si tulichaguliwa. And I would like to add, tutumie pesa mzuri. Currently nilikuwa na kiosk. I have a kiosk. Already iko Chaka. Governor, unajua Chaka? Milimani huko juu kabisa.
Hata mimi najua Chaka.
Chaka. Nilikuwa na kiosk, unga tu na mchele, soda, but I'm planning hapo nje nijenge ka kibanda hapo, niongeze malemale na niendee makaa. Makaa ngunia kama 5 na malemale. Na through creating that pia nitape through ukiwa na shop na uko na malemale na makaa, wewe uza peke yako. So through mimi kupata hiyo pesa, nitapea mtu mwingine kazi aniuzie makaa.
Mpigeni makofi jameni. So you are saying an extra person will have a job.
Yes, hoping kipik tutakuwa tunafanya kazi watu wawili.
Very good.
So umenipea opportunity na pia nikapea mtu mwingine opportunity.
Pigie Nelias makofi jameni. Thank you very much, Nelias. You can stand here. Wacha ni where the other wakuja hapa, wakuja hapa hawa vijana wakuja wasimame hapa ndio ni waniambie story yao. Let me speak to this.
Tabitha Murithi.
Haya, Tabitha yuko hapa. Tabitha, you were among many people.
Yeah.
How did you, hebu nieleze, how did you apply? How did you come into this equation?
Kulikuwa na hiyo mradi nilisikia kuna Nyota ina applyiwa, a friend of mine aliniambia. So ni my friend.
Your friend alikuambia ati kuna program ya Nyota ina watu wana apply.
Yeah. Kuna program Nyota ina applyiwa, so nika apply, but luckily niliweza kufaidika na nilifurahi sana.
Ukaitwa, ukaambiwa, ukafuata ile maagizo.
Nikafuata maagizo, nikajaza, nikajaza na nikatuma.
Alafu baadaye ukaitwa.
Nikapata message. Nikapata message ya validation, tukaenda na pia nikapata validation ya kuambiwa nimechuziwa. Yeah, among many.
Uliulizwa katika hiyo mpango yote, uliulizwa wewe ni wa chama gani?
Hapana.
Uliulizwa wewe ni wa mrengo gani?
Hapana. Yeah.
Alafu how did you come to this meeting?
Nilikuja hivi sababu nilichaguliwa na nikatumia message.
First, did you go for the training?
Yeah, for the 4 days na nikakuwa selected kuwa kukuja huku Kabirioini na ndio maana niko hapa.
Very good.
Yeah.
So what do you intend to do with this money, my dear?
Okay, mi nafanya kazi ya salon Kirinyaga County, Mwea. So hii pesa itanisaidia kuboost biashara, kuongeza stock ya cosmetic na uzanga nywele, mafuta, lipstick, hizo vitu zote ya wasichana wanapendanga. Nita enhance kuweka kazi ya kucha, kuexpand kucha, kuexpand kufanya kutrain watu kufanya kazi ya nywele. Nita expand pia, nitaongeza kama ni watu wa kufanya kazi, nitaongeza watu wa kufanya biashara, alafu watu wengine bado watapata job kwa job yangu. Nitaweza kuajiri watu wengine, at least wengine wafaidike kwa hii Nyota.
Sasa wacha nikuulize, have you gotten 50,000 from somewhere which you don't have to pay another time?
No, no. This is my first time kupata pesa yenye hiyo ya kuboost biashara.
It's your first time.
Yeah.
Kuna jamaa ananiambia ati hiyo pesa ni kidogo sana.
Hapana, hii pesa ni mingi sana. Ni mingi sana.
Eh?
Kwangu ni mingi sana.
Yes.
Itanisaidia kufanya zile budget yangu yote imetoshea kabisa.
Imetoshea. Asante sana, my dear.
Haya.
Just stand here. Mungwana, how are you, my friend?
I'm fine.
Ehe, unaitwa nani?
Mi naitwa Anthony Gashoki.
Gashoki.
Geshogo.
Haya, kutoka Geshogo.
Ya, kwetu ni Kirinyaga huku side yake na huko factory ya Kagaita.
Oh, hapo Kangaita. Mimi nimewahi kufika Kangaita, by the way.
Eh, pia mimi nakuwa nilikujanga huko ile ulikuwa umekuja na ndege.
Eh. Lakini uliniona kule?
Helicopter.
Haya.
Sasa umeshapata pesa?
Nimepata pesa.
Ehe. Hebu soma hiyo message umepata hapo.
Mi inaniambia you confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support.
Aya, wacha nikuulize. How did you apply? Uli apply namna gani? Kwanza wacha nikuulize. Umesoma kiasi gani?
Mi nilisoma, nilifika form 4.
Kutoka form 4. Umefanya course ingine yoyote?
Hapana, sijafanya kosi yoyote.
Okay. Lakini wakati ulikuwa na apply Nyota, uliambiwa lazima uwe na kiwango fulani ya elimu?
Ai, hapana. Hata mtu alikuwa anapata message, unaambiwa hapo neighborhood, unaambiwa we na wewe unaenda kuko na watu wengi, mnaambiwa endeni muapply hizo nini.
Yes.
Sasa mi nilienda nika apply, tukafunzwa vile tutafanya.
Yes.
Na hakuna uchaguzi hapo. Hapo ni kila mtu anakona kamafu sana.
Yes. Unajikaza.
Lazima nijikaze. Hii dunia inataka mtu ajitume na Mungu akubariki tu sana.
Kila mtu. Haya, so ungependa kufanya biashara gani na hii pesa?
Mi yangu na plan ni kuweka wa chicken.
Kuku.
Kuku. Is a broiler aba layers.
Ehe.
Juu hizo zinaweza nisaidia tu sana.
Okay.
Na
Umewahi kufanya biashara ya kuku?
Ai, hapana, sijawahi, leo ndio nitajaribu.
Sasa ukipata nafasi unitafute, mimi ndio najua kufanya biashara ya kuku.
Hakuna, sawa basi, nitakutafuta tu sana.
Naweza kukusaidia maelezo kidogo.
Hakuna shida.
Sawa?
Okay.
Okay, my friend. Aya, wacha tusikie kutoka muungwana huyo.
Okay.
Ujambo my friend. How are you?
Good.
Unaitwa nani?
Naitwa Brian Macharia Munene.
Eh?
Brian Macharia Munene.
Brian.
Yeah.
Haya. Brian, how are you? Uko salama?
Niko salama.
Pesa imeingia?
Yeah, ishaingia.
Okay. What do you do, Brian? Unafanya kazi gani kwa sasa?
For now I'm a student at university level. First, I thanks because the time I was applying, I was not a student.
Or you are not a student?
But yeah, at that time, unfortunately, good luck, I joined the Nyota project, and now here I am.
Yes. Yes. So what do you plan to do with this? You now have 22,000 and 3,000 shillings in your savings account.
Yeah. Yeah.
And then you will get another 22,000 and another 3,000 will go to savings.
Yeah.
What do you plan to do with these resources?
Okay, for the first, I come from Kirinyaga, Karaine, pale ukienda Kangaita. Okay, for now, I'm working as a farmer, broiler farmer. I invest in 100 chick in every month. Okay, I'm now planning to invest on another 100 so that they improve. Around last year, I tried farming something known as layers. Yeah, layers, and which I think you are one of my mentors, because through what I've heard and learned from you, you've been my mentor. I once dreamed to be like you. So nikaamua hata kama niko na broiler, hapana, ile layers inapeleka watu mahali, lazima pia nijaribu. Twende, twende.
Hii layers. So ukajaribu layers.
Yeah.
So how much will it cost you to do the first, are you planning to do the first 100 layers? Maybe 200?
No, Okay. I did my calculation. One chick is at 150. So I'm planning to take around 50 chicks.
50.
Yeah.
Okay.
That is 7K.
Yes.
Yeah, I take a 20 bag kg.
Yes.
That is around 18, not that 25 bag kg.
Yes.
That is costing around 1850.
1850.
Yeah.
Okay.
Ile ni starter crab. Ukitoka pale nitaingia kwa finisher pellet.
Yes.
Nipe, which is costing still around, is it 2K? Not around 15 something hapo.
Yes.
Nitaingia kwa layers.
Yes.
Which nitanunua in bulk now, which I'm planning to buy around 2 bags.
Yes.
Which is costing 4K.
4K.
So, yeah, moja ina cost 4K sahi kulingana na vile nimeenda market na nikaona.
Yes.
Na niko sure before ziishe hizi kuku zitakuwa zishaanza kutoa mataa.
Yes.
Na niko sure siku moja nitakupiga kompe.
Yes. Utanipiga kompe?
Eh.
Mimi niko tayari, nitakugojea.
And then I will support you. Sawa sawa.
Yeah.
Tupigie Brian makofi jameni. Huyu jamaa anasema ametufanyia hesabu. So hiyo 50,000 unaona itatoshea hapa.
Yeah, nishapiga calculation. Niko rada sana.
Okay, thank you very much. Let me get somebody from Murang'a. I think we have not seen somebody from Murang'a. And then we have another lady from Nyeri. Somebody from Murang'a. Yes, my dear. How are you? Very good.
Na ushike.
Unaitwa nani, my dear?
Naitwa Peris. Yes. Okay.
So Peris, umepata pesa?
Nimepata.
Explain to me, how did you apply?
Okay, for me, I had a friend of mine anafanyanga kwa youth service hapo Othaya, akanipigia simu juu kuna pesa, kuna loan nilikuwa na apply niweke kazi. Akanipigia simu akaniambia kuna pesa inaweza kusaidia ina apply, uapply, na akanitumia hiyo link venye nitafanya. So nika apply nikakuwa success.
Very good. Ulienda kwa training?
Nilienda siku 3
Siku ngapi? Siku 3. Ukafanyiwa training.
Nikafanyiwa training.
Alafu ukapata message tena, sasa ni kukuja na huku.
Nikakuja huku.
Very good. Unafanya biashara gani?
Okay, for now my plan ilikuanga, unajua huku nini Murang'a, huku Nyeri ni watu wanapenda zile chakula za Ukikuyu.
Ndio.
So for me nilikuwa nataka kuweka Uji Power, a hotel.
Ujipawa.
Uji Power. Uji Power huwa inapikwa na ndoma, mianga, maziwa na ndoma.
Very good.
So hiyo ndio nilikuwa na plan.
Umefanya hesabu? Umepiga hesabu ukaona kama itatoshea?
Okay, nimepiga mahesabu but hata kama haitoshi
Utaanzia.
nitaanzia juu hiyo machini yenyewe ya kublend, hiyo blender inatoka 13,000 plus kukodisha nyumba 6,000 plus ninunue tu vikombe hivi twa kuanzia na tujaa tu.
Sasa unajua ukinunua blender ulipe rent, alafu ununue hiyo vikombe na nini ya kudispense. Hapo sasa watu wa Nyota wakijua umefanya hiyo kazi wata release the other 25,000. Sasa hiyo ndio utatumia sasa kusukuma.
Kuexpand kazi yangu.
Ni sawa hivyo?
Kabisa.
Very good.
I'm happy, thank you.
Mimi nataka nikuulize, kuna mtu yeyote alikuuliza hongo ati umbribe ndio ukuje kwa hii?
Hapana. Hapana, hapana.
Ni wewe tu kujituma na simu yako na kwenda kufuatana na watu.
Mimi
Sawa? Very good. Asante sana.
Thank you so much.
Thank you very much.
Bye.
My dear, mtoto anaitwa nani kwanza huyu jamaa?
Anaitwa Ariana Gathoni.
Gathoni, habari yako my dear? Habari Gathoni? Unataka hii? Gathoni, how are you? Huyo ni mama. Angalia wale wadosi. Ambia wao. Haya, asante. Okay, Gathoni, thank you very much. Naonekana huyu mtoto wako nitahama naye. Sasa amesema amejua tutaenda pamoja. Si yule alikuwa mama. Haya, wacha tuendelee. Wacha nisikie huyu mama. Sasa wacha nibebane na yeye kidogo. Unaitwa nani my dear?
I'm Lydia Wairimu Mwangi from Murang'a. I'm very happy. Sijui hata niseme nini. Juu at least nimepata something itanirudisha penye nilikuwa. I used to sell clothes. I had an emergency getting my baby. So everything went off. So now I have gotten something that will make me start up. Penye niliachia, I'm very humble and very happy. Hata sijui niseme nini.
Mpigeni makofi my dear.
Yeah? Lydia.
Huyu Lydia. So what are you planning to do with this money, Lydia?
Okay, I've planned to start ladies' clothes and men. I've already budgeted it and I have my plan for it.
I will start it and I'm sure I will make it.
Asante sana. That kind of confidence is good.
Thank you.
Sawa sawa.
Yeah.
So hiyo biashara umeshawahi kufanya siku ingine?
Yeah, ikaanguka, but sai najua itapick.
Itapick.
Eh.
Very good.
Eh.
Unafanyia biashara hiyo wapi pale Murang'a?
Okay, hapo Kabati.
Kabati.
Yes.
Okay.
Yeah.
Very good.
Thank you.
Naona mtoto amelala. Eh? Okay. Ulikosa mtu ya kumwachia mtoto?
Mama, unang'ang'ana tu na kila kitu yako.
Okay. Haya. Asante sana.
Karibu, asante, tumefurahia.
Lydia. Thank you. Thank you very much. Yes, can you tell us your name, my dear?
My name is Esther Njoki. Esther Njoki from Maragua, Murang'a.
Yes.
And nimefurahia kupata hii 22,000 na nitaenda nifungue kazi. Nataka kufungua grocery that is inclusive of cereals.
Tunataka kufungua nini?
Grocery shop.
Grocery.
Shop. Yenye iko na cereals na hii itanisaidia sana, nitaenda nifungue nayo na hiyo ingine ikikuja sasa nitaongeza stock, kazi endelee vizuri.
Umeshafanya hiyo biashara hapo nyuma, the same business.
Eh.
So what was the challenge? What has been your challenge?
Challenge tu ilikuwa yani kukua tu uko na vitu dogo, lakini sasa venye niko na pesa hii sasa si nitaenda niongezee stock, nikuwe na kabiashara kenye kako na maana.
Wale wanasema ni kidogo.
Wale wanasema?
Kuna watu wanasema ni kidogo sana.
Ah, ah, hii si dogo kwangu. Kwangu iko sawa.
Kwako iko sawa.
Eh, kwangu iko sawa.
Na unajua kuna 3000 imeenda kwa savings.
Eh, najua hivyo.
Na kuna 22 ingine itakuja.
Eh, hiyo itakuja tutaongeza.
Na 3000 ingine kwa savings. So hiyo ni sawa for now.
Iko sawa.
Asante. Wish you all the best.
Eh, asante. Thank you so much.
Asante sana. Pongezi. Tumpigieni makofi jameni huyu Esther. Oh, boss. Boss leo umepatikana. Sasa hii mtoto, boss ni fire si fire. Rais wetu ni fire si fire. Mpaka mtoe amesema ndio hiyo fire. Hey. Sasa boss sijui itakuwaje hapa. Hey. Yes. Yes. Unaitwaje? Eh? Shika hii.
Joseph Morito.
Ati unaitwa nani?
Joseph Morito.
Joseph Morito.
Morito. Yeah.
Umete ko.
Nyandarua County.
Nyandarua ko.
Nyandarua County, Rurii Ward.
Ko.
Nyandarua.
Rurii.
Yeah, Rurii Ward.
Rurii ko Mirangine.
Rurii Ward Manyatta.
Rurii Ward.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Naona wewe ni special, unafanyanga biashara gani?
I'm a farmer.
Wewe ni farmer.
Yeah, dairy farmer.
Unalima nini? Dairy.
Yeah, I do dairy farming.
Ehe.
Yeah.
Hii maneno umeanza umepata leo unataka kufanyia nini?
I'll empower my dairy farming.
Yeah.
Yeah. Because nimekuwa nikifanya and chenye nimekuwa na challenge yake ni sana chakula ya tuseme ya hizi mbuzi zangu.
Yeah.
Sana nitaisiaga.
You do goat, dairy goat farming.
Yeah, goat dairy farm. Yeah.
So challenge ni chakula ya mifugo.
Yeah, mifugo na machine sasa hizo ya kusiaga.
Yes.
But for now, hiyo pesa nitaitumia kusiaga hizo maji ya chakula ya ng'ombe, ya mbuzi na ng'ombe.
Yes. Yeah.
Na bado itanisaidia hadi kufanya marketing.
Yes.
Ya cause marketing pia ni challenge kwa hiyo.
Yes.
Yeah.
So umepata 22,000.
Yeah, nimepata.
Unajua kuna 3,000 imeenda kwa savings yako.
Yeah.
Na kuna 22,000 ingine itakuja baadaye.
Sure.
Na another 3,000 iende kwa saving yako.
True.
Kuna watu wanasema hii pesa yote 50,000 total ni pesa kidogo sana.
Yeah.
Unasemaje wewe?
Kwangu mimi si kidogo.
Si kidogo. Kwa sababu itakusaidia.
Zaidi ya sana.
So tuendelee na hii program.
Sana kabisa.
Tusaidie vijana wengi.
Wote wasaidike.
Mpaka walemavu.
Wote wasaidiwe.
Unaitwaje?
Naitwa Joseph Morito Kariuki.
Joseph Moricho Kariuki.
Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Good luck in your business.
Amen.
Thank you very much.
Thank you too.
Boss, tumemaliza, lakini sasa sijui itakuwaje sasa.
Asante sana. Inaonekana nitatoa mtoto huku Nyeri nipeleke nyumbani. Eh? Na mtu asijaribu kusema ati pengine mambo haijulikani. So nimepata huyu mrembo, lakini nafikiri tutawachia hapo. Mimi nitanegotiate na mama ya huyu mtoto kama anaweza kunipatia niende na yeye nyumbani. Si ndio, my dear? Eh? Itakuwa sawa. Bas, otherwise mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tunapata taarifa ya kwamba tayari watu 6,027 wamepata pesa zao. Tayari 132 million iko kwa hii kiwanja hapa, kwa mahali tumeketi. Eh? 132 million tayari iko hapa. Hebu nione, weka simu juu ama mkono juu kama umepata pesa zako. Nyota, tulisema pesa mfukoni. Nyota, nyota, ni kweli ni si kweli? Ni leo si leo? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Asanteni sana na hapo mbele, and that is.